If I'm a father, he is my son.
Kama baba mimi ni mwana, yeye ni mwana.
He grows up, he has a son.
Anakuwa na yeye anapata mwana.
Hello?
Je, kama unaona hapa vizuri?
Vizuri, simameni vizuri, come closer to me. Okay, you stay there. So, as a son, he has a lot of privileges.
Kama mwana ako na privilege nyingi tu kwa baba.
Grandson is not my responsibility.
Haya, ule mimi sijui kana na viatu, majukumu yake si yangu.
He is responsible.
Yeye ajukumike.
Hallelujah. But many of us think God has grandchildren.
Lakini watu wengi wanafikiria Mungu ako na wajukuu.
So Pastor Marongo relates to me through him.
Yaani Pastor Marongo anahusiana na mimi kumpitia mwanangu.
He can't come to me direct
Hawezi kuja kwangu direct.
because he's a grandson.
Maana yeye ni mjukuu.
But God doesn't have grandchildren.
Lakini Mungu si hivyo, si kama sisi, yeye hana wajukuu.
Instead, God has a son
Mungu ana wana
and God has another son.
na Mungu ana mwana mwingine.
And both sons can connect with him directly.
Na wana hawa wote wanaweza unganika na yeye moja kwa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
It also depends on what they want to ask their father.
Sasa inategemea kila mwana anataka kuuliza nini baba yake.
Some sons have more favor with their father
Watu wengine wana kibali kingi na baba yao
because of how they relate with their father.
kwa sababu ya mahusiano.
Hallelujah. Your church is a son.
Kanisa lako ni mwana,
The church next door is a son.
na pia kanisa hilo jirani pia ni mwana.
But this church is not growing.
Lakini kanisa hili halikui.
This church is growing.
Hili sasa linakuwa.
But they have the same father.
Lakini wote ni wa baba mmoja.
What is wrong?
Shida ni nini?
Tell me.
Niambieni.
It is not how these two are relating with each other.
Si jinsi ambavyo ati hawa wanasaidiana kuombana spika na nini.
It's how they understand their father and relate to him.
Ni vile ambavyo wanamuelewa baba yao na wana mahusiano na baba yao.
Amen.
Amen.
This son who understands the father,
Yule mwana ambaye anamuelewa baba,
when he's away from the father,
akiwa mbali na baba yake,
he will behave himself.
atakuwa na tabia nzuri.
Not because he has to,
Si kwa sababu ni lazima awe na tabia nzuri, lakini anaelewa baba huwa anataka nini hata wakati yuko mbali.
but he knows what the father wants. This one,
Huyu mwingine wa koti
they don't relate with the father very well,
hawana mahusiano mazuri na baba.
even though the father is trying to get to him.
Hata kama baba amemfanya tu vizuri, amempaka koti,
Then he goes and does other things,
anaenda kule tu anafanya vitu zake, anafanya mashakahola.
including Shakahola. But they have the same.
Lakini wote ni wa baba moja.
What they don't know,
Kile hawajui, siku moja
one day, they shall not give account to each other.
hawatatoa wajibu, hawatatoa ripoti yao kwa mmoja na mwingine.
The God who called them,
Lakini Mungu aliyewaita, Mungu aliyewazaa, yeye ndiye watajieleza kwake.
the Father who gave them birth, they will give an account to that Father.
Watasema kile walichokuwa kwake kwa baba yao.
Tell your neighbor, focus.
Ndiye jirani yako, kuwa na mtazamo. Tazama.
Your father is great.
Baba yako ni mkuu.
So be great.
Na wewe pia kuwa mkuu.
Your father is holy.
Baba yako ni mtakatifu.
Be holy.
Kuwa mtakatifu.
Your father is generous.
Baba yako ni mkarimu.
Be generous.
Na wewe pia kuwa mkarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
As simple as that.
Hivyo
Get to know the Word of God.
lijue neno la Mungu.
The language the Father speaks,
Sasa elewa baba huwa anaongea namna gani.
it is called Scripture.
Inaitwa maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
This gentleman speaks many languages.
Huyu anaongea lugha nyingi tu.
Sometimes you can get confused where he comes from.
Sasa wakati mwingine unashangaa ametoka wapi, maana anazichanganya.
This gentleman, when he speaks, you know exactly where he has come from.
Huyu naye anapoongea unajua kabisa ametoka wapi, hafichi.
I pray that one day Christians can speak
Naomba hivi ya kwamba Wakristo wataongea,
and somebody will say, I know exactly where they're coming from.
ya kwamba na watu waseme najua huyu ametoka wapi,
Because God speaks scripture.
maana Mungu hunena maandiko.
But there are Christians, you listen to them, you are wondering, huyu alitoka wapi?
Lakini kuna Wakristo wengine unawasikia maongeo yao unashangaa wanaiga nani?
Have you ever heard politicians coming to a Christian or you know, to church?
Umewahi ona wanasiasa wameingia makanisani?
The moment they stand up,
Wakati mara moja tu wakisimama anasema Bwana asifiwe.
they say, Bwana asifiwe. Now that is the language of Christians.
Na hiyo ni lugha ya Wakristo,
But because he's the one saying it,
lakini kwa sababu wanaisema unajua tu kabisa
you know very well God is not their father.
Mungu wanamsifu, lakini tunajua huyu Mungu si baba yao.
They are speaking another language.
Wanaongea tu lugha tu nyingine, ni kuiga tu, ni mwigo.
They are just imitating. Tell your neighbor, do not imitate.
Ambia jirani, wewe usiwe mtu wa mwigo,
Be a genuine son of God.
kuwa mwana halisi.
When you speak, nobody has confusion.
Ukiongea hakuna mtu atachanganyikiwa, unaongea kama babako.
When you act, people know where you're coming from.
Watu ukitenda kitu, watu wanajua mara moja huyu ametoka mahali fulani,
Then the Father will be pleased.
na baba atafurahia.
The Bible says, without faith,
Na baba naye anasema ya kwamba pasipokuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu.
you cannot please God. So one of the characteristics of people who are born of God
Mojawapo ya tabia ya watu ambao wamezaliwa na Mungu
is faith.
ni imani.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you have a vision
Kwa hivyo ukiwa na maono
and you say, God is going to cause us to reach this nation,
na useme ya kwamba Mungu atatusababisha tufikie taifa fulani,
and then our neighbor says, we don't have the budget.
na jirani naye aseme hatuna budget.
You know immediately whose son.
Basi unajua huyo ni mwana wa wapi?
Yes.
Ni mwana wa nani huyo?
Because your vision is equal to your faith.
Maana maono yako yanalingana na imani yako.
Faith is the assurance of things hoped for.
Imani ni bayana ya mambo yale yanayofanyiwa nini? Tarajiwa.
Convinced of things you do not see.
Mambo yale ambayo haujayaona, una hakikisho ya mambo yale hujayaona.
So, my sons,
Hivyo wanangu, mnaweza kukaa.
you may be seated.